Muttafaqun alayhi. Ni kama vile ustadhi tulivyomwambia, hebu kawaite, mbona hawa hawaonekani? Basi alivyokwenda kule, alivyoingia msikitini tena, inatakiwa alivyoingia msikitini tu asali rakaa mbili, na wao walivyoingia msikitini wasali rakaa mbili, kwa sababu ni rakaa ambazo zimesisitizwa sana. Dhahiri. Hadithi ya 1146. Na mtu akisoma kitu akakielewa, sasa inatakiwa baada ya hapo sasa atekeleze kwa vitendo. Akiingia msikitini, tahiyat almasjidi, asiache. Jabir, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, anasema ataitu nabiya, nilimwendea mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, wa huwa fil masjidi, na yeye mtume alikuwa yuko msikitini. Faqala, akasema kuniambia mimi, salli rakaataini, ewe Jabir, wewe sali rakaa mbili. Kwa hiyo ni vizuri mtu yoyote anapokuwa ameingia msikitini asali rakaa hizo mbili. Kwa hiyo utaona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye kuamrisha kuswali rakaa mbili za tahiyat almasjidi, jambo hili linafahamisha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo hili amelichukulia umuhimu sana la kuswali rakaa mbili, na jambo hili si wajibu, ni jambo ambalo ni mandubu tu, lakini lina fadhila kubwa sana.